Florian Josephat Katunzi
Bwana ananiambia wako watu ambao wamefungwa miguu yao, hawawezi kwenda kwenye biashara, hawawezi kwenda kwenye elimu, hawawezi kwenda kwenye digrii zao. Leo ninatangaza yuko Bwana mabwana anakwenda kuifungua miguu yako. Hujawahi kwenda, sasa utakwenda, utaenda. Nasema utaenda hata kama ameroga. Utaenda, utaenda, utaenda.
wa kanisa la EAGT City Center lililopo maeneo ya Mtoni Mtongani, jirani kabisa na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa, jijini Dar es Salaam, anakukaribisha katika ibada maalum ya maombi na maombezi. Ni siku maalum ya kufunga na kuomba. Ni siku maalum ya kuponywa magonjwa yote. Ni siku maalum ya kufunguliwa katika vifungo vya giza. Ni siku maalum ya kukombolewa kiafya na kiuchumi. Maana Bwana anasema katika Kutoka 23 mstari wa 25 hadi wa 26, nitakuondolea magonjwa yote, hakutakuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba. Ni Jumamosi hii kuanzia saa 2 kamili hadi saa 5 kamili za asubuhi ndani ya kanisa la EAGT City Center. Watu wote mnakaribishwa.
Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayeongea nawe ni mchungaji Florian Josephat Katunzi. Ninakuletea kipindi cha Ijue Israeli na Kanisa. Na siku ya leo tunakwenda kipindi cha 7. Na leo ninakwenda kuongelea habari ya hotuba ya mlimani. Hotuba ya mlimani kwenye Biblia inapatikana kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 3 hadi wa 12 na Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 20 hadi 26. Maeneo haya unaitwa hotuba ya mlimani au kwenye mlima wa Heri, au wanasema mlima Galilaya. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa vipindi vyetu, tunaongelea habari ya kusafiri kuelekea nchi takatifu ya Israeli, na tumekuwa na ziara hizi kila mwaka, kipindi ambacho tunatembelea maeneo mbalimbali yenye historia ya kibiblia, kuanzia nchi ya Misri, tunakwenda Jordan, Israeli na Uturuki. Maeneo haya yote yamebeba historia, na historia yenyewe inajieleza kwenye Biblia, lakini tunakwenda kwa sababu jambo lolote lenye historia ni vizuri ukajifunza, na katika hali ya kujifunza unaweza ukaelewa mambo kadha wa kadha. Kristo Yesu alipoanza huduma, nilieleza kwamba alizaliwa Bethlehem, akakulia Nazareth, akaanzia huduma yake kule Kapernaum. Alitembea maeneo mbalimbali, hasa eneo hili ambalo lina kanisa la kumbukumbu. Sisi kwa lugha rahisi tunasema ni kanisa la mlima wa Eli au kanisa lenye ujumbe wa hotuba ya mlimani. Linaitwa hivyo kwa sababu ni Yesu mahali aliposimama pembeni mwa ziwa Galilaya, akawa anaelezea Eli, Eli, Eli wenye moyo safi, Eli maskini wa roho, Eli wa pole. Alitoa Eli, maana yake ni mlima wa baraka.
Leo sasa tuko njiani kwenda kwenye eneo linaitwa
Mount of Beatitudes.
mlima wa mafundisho ya mafundisho ya mlimani.
And the Mount of the Beatitudes, which is located on the north side of the Sea of Galilee,
Mafundisho ya mlimani ambayo aliyafanyia upande wa kaskazini wa hii bahari ya Galilaya
is the place where the Sermon on the Mountain
ni sehemu ambayo hotuba yake ya mlimani
was delivered by Jesus Christ
ambayo alikuwa ameifanya hapo mlimani, amefanya Yesu Kristo
to his believers.
kwa wanafunzi wake.
From there, we will drive
Kutokea hapo tutaendesha
to a place called Tabgha.
mpaka mahali panaitwa Tabgha.
Tabgha, it's in Arabic.
Ni Kiarabu ambacho nitakielezea baadaye.
Yeah. And we will visit a church
Na tutatembelea
of the multiplication
kanisa la
of fish and loaves.
maongezeko ya samaki na mikate.
This is another place where Jesus Christ
Hii ni eneo jingine ambalo Yesu Kristo
made a public miracle.
ambako alifanya muujiza wa hadharani.
Kwa mahali hapa kuna kumbukumbu ya kanisa kubwa limejengwa, lakini limejengwa kwa udongo maalum. Ukiuona huo udongo uliojengea kanisa ni udongo maalum kama matofali yake yanavyoonekana, tofauti na makanisa mengi yaliyoko katika nchi ya Israeli. Hili limejengwa kwa udongo wa volkano. Na kwa nini limejengwa kwa udongo wa volkano? Kwa nini limejengwa kupitia udongo wa volkano? Ni kwa sababu ya kumbukumbu ya mwanamke mmoja wa Biblia aitwaye Mariam Magdalene. Mariam Magdalene walimuita Mariam Magdalene kwa sababu alikuwa anafanana jina na Mariam mama yake Yesu. Lakini yeye anaitwa Mariam Magdalene kwa sababu anatokea eneo la Magdala. Eneo la Magdala ni eneo maalumu kwa kilimo, ni eneo lenye rutuba, lakini ni eneo ambalo lilipigwa na volkano. Kwa hiyo ndo maana wakachukua udongo ule, udongo wakauleta kwa ajili ya kujengea kanisa, na ule udongo ndio umejenga ili kanisa kwa ajili ya kumbukumbu hiyo. Kwa ukienda katika nchi ya Israeli unaweza ukaona kwamba kupitia huo udongo ukajengewa kanisa la mlima wa Eli. Tuko Mathayo 14 mstari wa 15, nitasoma. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita, waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni nyinyi kula. Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akamega ile mikate, akawapa wanafunzi wake kuwapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto.
If you look here, please,
Ukiangalia hapa
what do we see? So this This place is a baptisterium.
Ni eneo la kubatizia.
Baptisterium. And this is a place where you can baptize.
Na hii ni mahali unaweza ukabatizia watu.
Now, if you look at the size,
Kwa ukiangalia ukubwa
and you can see that actually there are 4 seats in this baptismal place.
unaweza kuona kuna siti nne au kuna viti vinne eneo hilo la kubatizia.
This can show you the demand
Hii inaweza ikaonyesha uhitaji wa Wakristo
for Christianity in the Byzantine time,
katika kipindi cha utawala wa Byzantine,
because this baptisterium is dating to the Byzantine time,
kwa sababu hii imejengwa kwenye kipindi cha Byzantine, kipindi cha karne ya 4,
where many, many locals were converting into Christianity.
wakati watu wengi wakazi wa maeneo haya walikuwa wanaamini wanakuwa Wakristo,
And they were doing so as adult people, not as children or babies.
na walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanafanya kama watu wazima, sio watoto au vijana wadogo.
So this is why the seats are as big as we can see.
Na ndio maana hizo siti unaziona ni kubwa kama unavyoona.
Now, the place that we are located now
Sasa eneo ambalo tumesimama sasa
is called in Arabic Tabkha.
inaitwa kwa Kiarabu Tabka,
And Tabkha comes
na Tabka inatokana
from a word in Greek,
kutokana na neno la Kigiriki
which is heptapegon.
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 Hepta is 7,
Heptas ni saba,
and gon is a spring.
gon ni chemchemi.
In old times, there used to be 7 springs
Kwa mara zote kulikuwa na chemichemi saba
that used to flow fresh water.
ambazo zilikuwa zinaleta au zinatoa maji baridi.
And in this place, Jesus Christ
Na katika eneo hili Yesu Kristo
performed another miracle
alifanya muujiza mwingine
that our pastor just read to us.
ambao mchungaji wetu amesoma tu hapa ilo andiko.
The first church that was built here
Kanisa la kwanza lilokuwa limejengwa
was built at the year 480.
ilikuwa imejengwa mwaka 480.
This is at the Byzantine time.
Hicho chote ni kipindi cha Byzantine.
Later, as I told you, it was also this church was destroyed by the Muslims.
Baadaye kama nilivyokuambia, ili kanisa lilivunjwa na Waislamu,
And the church that we are going to visit now
na kanisa ambalo tunakwenda kulitembelea sasa
is a modern church that was inaugurated, it was open
ni kanisa la kisasa ambalo limewekwa wakfu au limefunguliwa
1,500 years later,
miaka 1500 baadaye,
at the year 1980.
miaka 1800.
Inside,
Ndani
we are going to see
tunakwenda kuona
3 important mosaics.
mambo picha tatu za kuchora muhimu.
First, we will go to the left,
Kwanza tutakwenda kushoto,
and you will be able to see many beautiful birds and animals,
utaona wanyama na ndege wazuri sana wamechorwa mkono wa kushoto, na pia mimea.
and also plants. Not all of them are locals.
Sio wote wa hapa,
Some of them are coming from Egypt.
wengine wanatoka Misri.
Then we will go to the right side,
Na pia tutakwenda upande wetu wa kuume,
and we will be able to see an old mosaic,
tutaweza kuona michoro hii ya zamani zaidi,
also from the Byzantine time.
lakini pia nayo imechorwa katika kipindi hicho cha utawala wa Byzantine.
And in the middle of the mosaic,
Na katikati ya huo mchoro au hiyo picha ya kuchora
you will see a tower.
utaona mnara uko pale,
Now, this is not a simple manara or a tower,
lakini hiyo sio mnara wa kawaida.
but this is called a nilometer.
Hii inaitwa Nilometer.
What does it mean, nilometer?
Nini maana hii Nilometer?
Nilometer is a device that was used in old times
Nilometer ni kifaa ambacho kilikuwa kinatumika kwa miaka hiyo
in order to measure the height of the Nile.
ili kuweza kupima urefu.
And remember, yesterday I was talking about the Nile and the flow of the water.
Jana nilikuwa na kuelezea habari ya urefu wa mto Nile pamoja na maji yake jinsi ambavyo yanatiririka.
So the height of the water
Kwa urefu wa kina cha maji
was very, very important for the ruler,
ilikuwa ni muhimu sana kwa watawala,
because if the height was very high
kwa sababu kama maji yana kina kirefu na kuna maji mengi,
and there was a lot of water, so they could have Many circles of crops of vegetables.
Kwa maanake wangekuwa na vipindi vingi sana vya kuweza kupata mimea, wanyama, mimea na kilimo cha aina tofauti tofauti.
So they could plan
Kwa wangepangilia
that this is going to be a very good year.
kwamba huu mwaka utakuwa ni mwaka mzuri sana kwa kilimo.
And on the contrary, if the level was low,
Na katika nchi kama kina cha maji kiko chini,
it was going to be
itakwenda kuwa
a bad year.
mwaka mbaya.
Now, the most important
Na jambo la msingi zaidi au la maana zaidi
and most famous
na jambo ambalo ni maarufu zaidi
mosaic of this church
wa hiyo picha au sanamu ya ile ya kuchora ambayo iko kwenye kanisa hilo
is this mosaic.
ni sanamu hii hapa au picha ya kuchora hii hapa,
Now, I show you this picture
na kuonyesha hii picha
because from the angle that you will be standing
kwa sababu kwenye kona utakiwa kuwa umesimama
in the middle of the church,
pale katikati ya kanisa.
it is problematic to see all of the mosaic.
Ni shida kidogo au ni tatizo kuweza kuona huu picha yote au mchoro mzima.
And what do we see?
Nini tunachokiona?
We can see two fishes,
Tunaweza kuona hao samaki wawili
and we can see loaves of bread.
na tunaweza kuona hii mikate, vipande vya mikate.
But we can see 1, 2, 3, 4.
Tunaweza kuona mikate minne pale.
Where is the fifth?
Mkate wa tano uko wapi?
So the fifth is on the altar.
Mkate wa tano umewekwa pale madhabahuni.
Okay?
Okay.
Na ikumbuke kabisa kwamba makanisa mengi ambayo yapo yalijengwa kipindi kile cha mfalme au Kaisari Konstantino wa Rumi, ambaye mama yake alipomwamini Kristo, huyo mama alikuwa anaitwa Helena, na mwanaye baadaye akaja kuamini ambaye alikuwa Kaisari Konstantino, na akatangaza dini ya Kristo ni dini ya serikali. Kwa hiyo ndiye akapata nguvu sasa kwenye mazishi ya Wayahudi, akauinua Ukristo maeneo yote yale ya Israeli, yakajengwa makanisa mengi ya kanisa Katoliki. Kwa ukienda katika nchi ya Israeli unaweza ukatafuta makanisa ya Kipentekoste, sidhani kama yapo, ama kanisa moja la Lutheran nimeliona, na baada ya hapo yaliyobaki karibu mengi, 99% ni makanisa ya kanisa Katoliki. Na maeneo yale mpaka leo wameyatunza, na wako mafadha na masista wanaendelea kuyatunza maeneo yale ya kumbukumbu kwa ajili ya watu wa Mungu wanaotoka mataifa mbalimbali waende kwenye makanisa hayo kumwabudu Mungu wao sawasawa na Ukristo wetu unavyoagiza. Kwa mpenzi msikilizaji, kipindi cha 7 sasa kitaishia hapo kwa mwongozo huo. Ninaamini picha umeziona na maelezo umeyapata. Tuungane tena kwenye kipindi kinachofuata, kipindi cha 8. Mungu akubariki.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian Josephat Katunzi
Bwana ananiambia wako watu ambao wamefungwa miguu yao, hawawezi kwenda kwenye biashara, hawawezi kwenda kwenye elimu, hawawezi kwenda kwenye digrii zao. Leo ninatangaza yuko Bwana mabwana anakwenda kuifungua miguu yako. Hujawahi kwenda, sasa utakwenda, utaenda. Nasema utaenda hata kama ameroga. Utaenda, utaenda, utaenda.
wa kanisa la EAGT City Center lililopo maeneo ya Mtoni Mtongani, jirani kabisa na daraja la juu la reli ya Tazara, barabara ya Kilwa jijini Dar es Salaam, anakukaribisha katika ibada maalum ya maombi na maombezi. Ni siku maalum ya kufunga na kuomba. Ni siku maalum ya kuponywa magonjwa yote. Ni siku maalum ya kufunguliwa katika vifungo vya giza. Ni siku maalum ya kukombolewa kiafya na kiuchumi. Maana Bwana anasema katika Kutoka 23 mstari wa 25 hadi wa 26, nitakuondolea magonjwa yote, hakutakuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba. Ni Jumamosi hii kuanzia saa 2 kamili hadi saa 5 kamili za asubuhi ndani ya kanisa la EAGT City Center. Watu wote mnakaribishwa.
Yote kwako yawezekana.